Naam, Rais Volodymyr Zelensky anasema Urusi imeanzisha mashambulizi zaidi ya 30 ya ndege zisizokuwa na rubani nchini Ukraine katika muda wa siku 2 pekee. Ameongeza kwamba kwa jumla Moscow pia imefanya mashambulizi yapatayo 4500 ya makombora na zaidi ya mashambulizi yapatayo 8000 ya anga. Wakati huo Vladimir Putin ameshutumu ulimwengu wa Magharibi kwa kujaribu kulazimisha siasa, utamaduni na mtindo wake wa maisha kote ulimwenguni. Taarifa zaidi na Ann Ngugi.
Akizungumza kutoka Kiev na kusimama kando ya kile kilichoonekana kuwa ndege isiyo na rubani ya Shahed ya Iran iliyoanguka, Rais Volodymyr Zelensky aliahidi, nikimnukuu, kukata mbwawa za nguvu za anga za Moscow. Maafisa wa nchi za Magharibi wanaamini kuwa Iran imetoa idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani kwa Urusi, lakini Moscow na Tehran zinakanusha. Haya yanajiri huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akiitaja matumizi ya fujo ya Urusi ya ndege zisizo na rubani kuwa ya kutisha. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani aliwashtumu makamanda wa Urusi kwa kutumia vifaa hivyo ambavyo ametaja, nikimnukuu, kama kuua raia wa Ukraine na kuharibu miundombinu wanayotegemea kwa ajili ya umeme, maji, joto. Alikuwa akizungumza wakati wa ziara ya mji mkuu wa Kanada huko Ottawa. Katika wiki za hivi karibuni, mashambulio ya Urusi yalilenga miundombinu ya kiraia ya Ukraine na kuharibu usambazaji wa umeme na maji nchini humo wakati joto linapoanza kushuka.
Вы знаете, я всегда верил и верю в эту силу здравого смысла.
Nako huko Urusi, katika hotuba kuu, rais wa Urusi alisisitiza kuwa nchi yake ina mila na desturi za kitamaduni ambazo zitakumbukwa kila wakati.
Потому убежден, рано или поздно и новым центрам многополярного мироустройства, и Западу придется начать равноправный разговор о общем для нас будущем.
Akimnukuu mwandishi Alexander Solzhenitsyn, alishtumu nchi za Magharibi kuwa na kile, nikimnukuu, upofu wa ubora ambao ulikuwa wa ubaguzi wa rangi na ukoloni mamboleo na ambao ulitaka kufuta njia nyingine za maisha.
Власть над миром как раз то, что этот так называемый Запад поставил на кон в своей игре.
Utawala wa ulimwengu ndio nchi za Magharibi zinatumia kama mchezo wa kamari. Lakini mchezo huo bila shaka ni mchezo hatari.
Но игра эта, безусловно, опасная, кровавая, и я бы сказал, грязная.
Kuna umwagaji wa damu na naweza kusema ni mchafu. Ni mchezo ambao unakatiza uhuru wa nchi na mataifa, tofauti zao na hali ya upekee wao bila kujali maslahi ya nchi kama hizo.
Она отрицает суверенитет стран и народов, самобытность, уникальность, не ставит ни во что интересы других государств.
Aidha, Rais Putin alisema juhudi za mataifa ya Magharibi kutawala zimesababisha vita nchini Ukraine na kuongeza kuwa Marekani na washirika wake hatimaye watalazimika kuzungumza na Moscow. Nchi za Magharibi zinasema Iran inasambaza ndege zake zisizo na rubani zilizotengenezwa nchini Moscow na kwamba wataalamu wa kijeshi wa Iran wako mashinani huko Crimea kunakokaliwa na Urusi ili kutoa msaada wa kiufundi kwa marubani hao. Kiev imezitaja ndege zisizo na rubani zilizotumika katika baadhi ya mashambulizi kwenye miundombinu yake kuwa aina ya Shahed 136 za Iran maarufu kama kamikaze, ndege zisizo na rubani kwa sababu ziliharibiwa katika shambulio moja lililopewa jina la marubani wa Kijapani walioendesha misheni ya kujitoa mhanga katika vita vya pili vya dunia. Ukraine inasema takriban ndege 400 zisizo na rubani tayari zimetumiwa na Urusi kutoka kwa jumla ya takriban silaha 2000, lakini Tehran imekanusha mara kwa mara kwamba imefikia makubaliano yoyote ya silaha na Kremlin, na Moscow pia imekanusha kutumia ndege zisizo na rubani za Iran. Siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian alizitaja tuhuma hizo kuwa hazina msingi na kuitaka Ukraine iwasilishe ushahidi wowote unaounga mkono shutuma hizo.